Vigezo vya upande wa pili.
Vigezo vya upande wa pili si vingi.
Kwa maana ya yule Naam.
anayetibiwa. Vigezo vya upande wa pili si vingi. Upande wa pili una kigezo kikuu kimoja. Kigezo kikuu Kimoja.
kimoja.
Awe na yakini na imani kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu na dua alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tiba ambayo inamtibu yeye maradhi aliyokuwa nayo anayoyajua na asiyoyajua, na ni tiba isiyokuwa na shaka.
Allahu alayhi wasallam Yakini hii ndio inayohitajika.
Yakini hii ndio inahitajika kwa yule mgonjwa, awe ana yakini kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu na dua alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tiba ya maradhi anayoyajua na asiyoyajua, na ni tiba isiyokuwa na shaka. Basi. Lakini mtu atakayekwenda kwa tabibu akamsomea akasema, mbona mimi nishahangaika sana hivi, kweli kwa kusomewa huku kweli mimi ndio nitapona? Aishavunja miko, kwa sababu Karibu tiba yeye mwenyewe, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu hayana mashaka.
karibu tiba yeye mwenyewe.
Yaani hizi chloroquine na quinini na Cristapeni unaweza Ukazitilia shaka, lakini sio maneno ya Allah tabaraka wa taala.
unaweza ukazitilia mashaka.